Mmetangaza ubingwa.
Yaani vibaya mno. Yanga Afrika nishatangaza ubingwa na swala la kufungwa nchi hii hakuna mpaka rais Mama Samia atamka siku 30. Nafanya mboga ya sikukuu tarehe 30 kabla ya sikukuu hapa katika tarehe 30 wanangu, tarehe 30, tarehe 30 wasema
Watu dawa
Eh.
asubiri.
Na pengine nini mmemwandalia sasa
Tulichomwandalia ni dozi tu. Goli zetu si ni mbili.
Eh.
Goli zetu ni mbili. Ubingwa timu zilikuwa zinatusumbua ni mbili tu mjomba, Azam na Namungo.
Basi.
Simba tusumbui sisi. Ubingwa tushachukua alhamdulillah.
Lakini ndiye mpinzani wenu halisi.
Hasa mpinzani wetu ni huyu.
Azam.
Chukua nani zote. Huyu leo ndo nadhani tukijumlisha leo ndo tumemfunga. Ndo tumezidi leo. Lakini Simba tumemfunga mara nyingi, tumemfunga magoli mengi. Mpinzani gani huyu? Sasa mpinzani wanalazimisha yule mpinzani wa jadi. Tumemtoa bavuni, nenda huyo.
Iwe atakavyokuwa mtani wetu tu, lakini sio mpinzani wetu.
Na pengine mara baada ya ushindi wa siku ya leo, Mayele ameonekana kutetema karibia katika kila timu alizokutana nazo.
Ndio.
Leo hii amewatetemesha tena, lakini kwa tabu sana.
Ndio kama hiyo. Ndio hiyo. Unaonaje ile goli?
Cha kuongezea kwa Mayele.
Aliahidi.
Cha kuongezea yule ni mchezaji. Tanzania hakuna professional kama yule. Yule mkate mkabavo atatetema tu. Kwa wale pia kashatetema. Atatetema tarehe 30. Wapi habari zao?
Daktari achagui muda kokote na kufanyia operation. Huyu Mayele kiumbe cha ajabu, umeelewa?
Tazama huko.
Fiston Kalala Mayele ukimkuta motoni unauliza kafuata nini?
Hafai kukaa motoni.
Afai kwa ladha hizi, afai kukaa motoni.
Na lakini leo hii mlionekana kumkosa Feitoto pamoja na Khalid Aucho. Hii kabla ya game kwenu mashabiki ilikuwa inawapa hofu kiasi.
Nakwambia hivi, umesikia? Wewe ukimwona Balesa analala na njaa basi ujue anafanya first time. Umeelewa? Ukimwona Balesa analala na njaa unajua anafanya first time. Unajua sisi tumesajili wachezaji wa kimataifa. Yule Ngaka kuona, kuna mtu mmoja anaitwa Ngaka kuona na msemaji wao alikuja na Simba mtoto yule. Anaongeongea, sisi nchi hii tutafungwa na mahakama tu.
Basi.
Sisi nchi hii tutafungwa na mahakama tu. Na
Lakini kwa timu zinazoshiriki ligi kuu
hakuna, nakwambia hivi, narudia. Namwambia Ngaka kuona. Hata kesho aje Ngaka kuona.
unataka kuona ni nani?
Wewe mjinga Ngaka kuona anaonekana kwa maajabu maajabu. Wewe si unaona hata ushindi wako kwa maajabu maajabu hauna formula.
Tarehe 30 hiyo mnaenda kukutana na mnyama.
Narudia tena. Ngariba achagui muda kokote na kutairi. Na Ngariba achagui wakati kokote na kutairi.
Hata leo hata kesho.
Nakwambia hivi, mimi Simba sioni timu ya kutufunga. Umeelewa? Simba sioni timu ya kutufunga. Mchezaji pale nani?
Blaza.
Wewe mchezaji hadi afungue ilizi ndio anacheza. Wewe angalia timu ya kuna Mayele, kuna Juma Shabani, kuna Aucho, wachezaji first, kikosi cha kwanza wachezaji wangapi wamekosekana?
Na pengine mchezo huu wa leo, ushindi wa leo umekuwa na maana gani kwa mashabiki?
Yaani ushindi wa leo maana yake hivi ni kwamba ndo kombe tunalichukua kuanzia kwa Azam. Huko tunapokwenda tunasherehesha muda. Na vile vile Simba akaa akijua ule mchezo wake ule wa kupulizia dawa wenzie vyumbani kwa wale sio sisi. Kipindi cha kwanza tunacheza mpira vizuri, kipindi cha pili mpira hakuna. Sisi kipindi chote tunacheza mpira. Alafu hatujajua wachezaji wa kucheza kwa sababu wote tumesajili na wote ndio wa kwetu. Hilo la pili. La tatu, waambieni hivi, kama unategemea gari lizimike kesho au kesho kutwa, hiyo sahau. Alivyosema Mchacho sio nani kwamba Fiston Mayele ni Maradona au Leonardo wa Tanzania, ni kweli. Kazi kaifanya na kashamaliza. Sisi tunasubiria tarehe 30 yule anakufa.
Kwa hivyo.